Tunaamini manifesto na ajenda ya ODM ndani ya Azimio chini ya uongozi wa Raila Amolo Odinga. Yule mwenye kutuuliza huyo mjue tayari hali ya uchumi ushampiga, ameingia katika kundi lile la asilimia 18, akili imeruka. Hamna mtu ambaye kwamba atakuwa ni akili timamu mwenye kutuuliza kwa nini tusikae na yule aliyeweza kuhakikisha ya kuwa manifesto yetu ilikuwa ni kuinua watu. Waswahili wana msemo, wanasema ya kuwa huu ni mwiba wa kujichoma. Tuambianeni ukweli jameni, kwa sababu mimi ninapea viatu nimeviacha pale nyumbani vile nilikuwa nikizunguka navyo wakati wa kampeni. Kila nikiinuka asubuhi viatu vimeisha, vimetoboka. Nikiinuka asubuhi ufungua lile kabati ambao kwamba naweka pale viatu, nikiviangalia nakumbuka zile maneno na ahadi tuliowapatia Wakenya. Na vile viatu vilikanyaga Kenya nzima, ikiwemo ni Tana River na maeneo yote katika pwani hii na Kenya kwa jumla, nikiwa nimeandamana na Raila na si kwamba siko na yeye, tukiwakumbusha na kuwaambia Wakenya njia ilikuwa ni kuipigia kura ODM Azimio chini ya Raila Amolo Odinga. Lakini jamaa, kando na kutuibia, tukubalini tukatae, kuna baadhi ya watu walitumika, na katika hali ya kutumika, na si walaumu walotumika, walidanganywa. Leo niko hapa kama nilivyokuja hapa mwaka jana, mwaka juzi na miaka yote. Wana Tana River, nyinyi ni shahidi, nimekuja hapa kila mwaka nikija, naja hapa kuzungumza lugha ya Raila, lugha ya ODM, lugha ya Azimio. Mimi nawaambia nyinyi kwa sababu mwaka 2027 si mbali. Angalieni hawa watoto walioko hapa mbele, waangalieni hawa. Hata kama hamtojifanyia nyinyi, wapigieni kura ili maisha hawa watoto yawe bora zaidi. Hata kama munaona ya kwa yenu ya shaisha, ya kwa hamuna hali, hawa watoto pigeni kura, hawa watoto maisha yao yazidi kuwa bora zaidi. Mumechoka? Mimi nataka kuwaambia nikimalizia nataka kuwaambia kweli wamemwibia, lakini ni lazima watu wajitokeze, tujiandikishe kama wanachama wa OD. Hebu tunyoshe mkono namna hii. Wangapi ambao wanakubaliana na sisi? Baba, Tana River mzima imeongea, gavana, Tana River nzima ishaweza kunguruma, huku ni ODM. Na mimi nawaambia tena Wakenya na wale wana Tana River, ikifika mwaka 2027 sisi msimamo wetu bado huu baba, tunaamini ya kwa bado has the power to become the president of this country. Nitarejea tena na tena na tena, ikifika mwaka 2027 kama hamumpigii baba na dhiki zote mulonazo, mimi nitarejea kwa Mungu tu, siregei tena Tana River. Naregea kwa Mungu kumshtakia mambo yenu. Asanteni sana na mbarikiwe.
Allah. Shukran Gavana Abdul Swamad wa Mombasa. Nimeona Mheshimiwa Saddam ako hapa, kuja kidogo, niliona madevu yako nikajua umefika. Bas karibu usalimie kidogo, ujue 2027 si mbali sana mheshimiwa.
Haya, wananchi wa Tana River, Tana River oye! ODM oye! ODM oye! Baba oye!
Mimi nashukuru sana. Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu, ya pili nashukuru